News 24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Habari za wakati, mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kuweza kufuata taarifa zetu. Tega sikio. Tuanzie na kwa Kikonde ambako kamanda moja wa Bishambuke amefariki kwa kupiga risasi katika makabiliano ya makundi mawili ya wazalendo pa Kikonde sekta Nganja tarafani Fizi. Makabiliano hayo yamepelekea hali ya usalama kuzorota kwa upande wa raia mnamo usiku wa kucha siku ya tano ya wiki tunayo. Huko Kilembwe ni kwamba pesa ambayo idadi yake bado kujulikana, betri na hata baadhi ya simu kupelekwa. Hayo ndio matokeo ya kitendo cha wizi kilichoripotiwa ndani ya kijiji cha Kilembwe sekta Lulenge tarafani Fizi na watu ambao bado kujulikana ambao walikuwa wakimiliki silaha kinyume cha sheria mpaka sasa. Akizungumza na TV yako, mkuu kiongozi wa shirika la raia ndani ya sekta Lulenge Bwana Bedi Sumbi Abdulu ameanza kwanza kutoa picha halisi ya kile kilichotokea, huku akiomba kwa vitengo husika na usalama kudumisha usalama katika maeneo yale.
Ni mchuuzi mmoja yuko kule juu Vikuchu, aliingililiwa na watu wenye kushikilia silaha usiku wa manane, wakavunja duka, wakaingia ndani, wakapora matelefone, mabateri, nusu ya pesa, vyote wakaenda navyo. Wakati walitoka, kijana ambaye alikuwa analala pembeni kidogo akasikia, akaanza piga makelele, akapiga makelele, watu wakaamka, wakaja kuta vitu vinaporewa. Na waskari gisi muuliza, hawafanyi doria usiku, wanakaa tu wanalala. Ingekuwa wanafanya doria watu hawangeibiwa namna hiyo, hawafanyi doria. Hivi njo wameungana wote biro de zao zote kwa kufanya ile ankete na utafiti namna gani ile vitu vinatembea. Lakini sisi kama vile shirika la raia, ile kitendo ni kitendo tena kigeni sana ndani ya jiji ya Kilembwe. Ndio maana tunamwambia mkuu wa sekta, ingekuwa heri atie wa vijana chini kwanza, FARDC, Autodefense, Groupe des Jeunes, CNPSC waanze jipanga panga gisi ya kufanya doria ndani ya jiji. Hiyo maafa tena na huu wizi tena usiendelee. Sisi kama vile shirika la kiraia, hiyo hali ni hali moja kigeni sana, ni hali kwa siku sana haijasikilika ndani ya jiji la Kilembwe. Ilikuwa heri vikundi vyote viungane vianze fanya doria usiku, kwa sababu bunduki zinazagazagaa ovyo ovyo sana. Waanze fanya doria kwa kukingia raia na mali zake zote.
Na huko Luvungi ni kwamba wazalendo wanne kuuawa kwa kupigwa risasi, askari mmoja wa jeshi la taifa FARDC pia kuuawa na raia wengine kujeruhiwa vikali. Hayo ndio matokeo kwa muda ya vurugu ya kufyatuliana risasi kati ya wazalendo kundi la kamanda Kangaradi dhidi ya jeshi la taifa FARDC katika kijiji cha Luvungi tarafani Uvira. Kwa Keruni Hamisi, mratibu wa machozi ya raia, ameanza kwanza kukemea vikali kitendo hicho, huku upande mwingine akionyesha chanzo cha vurugu hiyo.
Ilikuwa siku ya tatu apres, tunajua kama kuko watoto Uvira ambao wamefanya meeting eneo ya Kamanyola na kusema kama wanajiandaa wakuje hapa wale wa M23, na ndani ya hao watu ambao wamefanya meeting Kamanyola kulikuwa watoto hapa Uvira wamoja ambao walionekana kusema kwenye ile meeting. Sasa ilipofikia vile Luvungi na watu mmoja ambao wako ndani ya M23 ambao wana mali zao hapo Uvira na kando kando. Sasa population Luvungi ilipoona zile maaudio za watoto wa Uvira ambao wamejiunga na M23 wako wanasema kama watakuja hapa Uvira, population ya Luvungi ilisirika sana, na hiyo siku ya tatu walianza enda bomola masomo ya mtoto mmoja wa hapa Uvira ambaye alijiunga na M23. Ile kwanza enda bomola masomo, unajua kama kazi ya serikali ni kuchunga raia na mali yake. Ndipo serikali ikasema no, mwezi bomola nyumba ya raia, na tuko tunaona ndio serikali ikaenda fanya intervention. Wazalendo nao walipoona serikali inakataza raia wasibomole ile nyumba ya ule mtu mwalijiunga na M23 ni masomo, wazalendo wakaanza kufuatiliana masasi na wajeshi wa taifa, ndio hali ikazorota sana Luvungi. Mpaka sasa hii tunaregistre 4 morts ku niveau bazalendo na soda FARDC tunaenregistre umoya soda FARDC umoya ndio alipoteza maisha, mais na civil umoya alijeruhiwa vikali, iko kwa matunzo pale Luvungi. Mais sisi kama mashirika za kiraia tuko tunaendelea kushauria population yetu kusema kama tusikuwa tunajikamatia pouvoir sie peke na tusikuwa tunajikamatia maamuzi. Serikali hayo yenyewe inajua wale ambao wamejiunga na adui na inajua nini ndio itafanya ili iokoe ni hayo yenyewe.
Mwisho, Dunia Misi ameomba raia kuepukana na tabia hiyo.
Itasumbua paske iko nilamusha makundi jamaa ya ule ndugu ambaye aliweza jiunga na M23 haitafurahi waanze kubomola manyumba zao, paske kwenda kujiunga na M23 kwa kusema familia yote inajiunga na M23. Population ya Uvira sisi kama mashirika za kiraia tunalaani sana ile hali na paske huko general wa kizalendo mwenye wanamuita General Kangadadi mwenye ko pale Luvungi ndio alikuwa auteur na ndio mwenye alipousse ile vianze ku population, malgré kama population ilifanya maandamano, bange polisi ingefika pale na arrêter bale watu walikuwa wanabomola ile vitu ya ule ndugu. Mais ule General Kangadadi ndio alijipermettre kuanza enda piga masasi kwa jeshi na njo ikaleta vurugu vita kabisa, masasi ililia umwe pendant 5 heures 6 heures na watu wiko tu wanaangalia. Pour nous les acteurs de la société civile, nous condamnons fermement ces actes inhumains qui continuent de se manifester Muvira. Bwana mtangazaji, haiko tu ku FARDC na wazalendo, kuko si hapo Uvira ingine fuyo kati ya wazalendo na wazalendo kwa wao wenyewe wasikilizani. Acha nikwambie tu kama kuko general autoproclamé ambaye wanamuita Nyerere, kuko soda wake mwe wanamuita Makanika alitoka kwa Nyerere na kaenda fungula naye ingine mouvement yake. Sasa ule General Makanika mwenye alitoka kwa Nyerere akaanza enda anatia naye mabarrières ngambo za kwenye general wake wa zamani kwenye naye alikuwa anatia, ikaleta fuyo ya Rubarika kule, fuyo ilikuwa ya mingi juzi bakapigana. Mais aussi FARDC, tuko tunasema FARDC, mais FARDC nayo iko inakuwa na ma point fort zake parce que FARDC iko inakuwa inaamua ile vita. Mais aussi bazalendo na FARDC tuko tunapatana, ile ndio kitu ketu tunaangalia tukiingilie kati. Sisi kama shirika za kiraia tuende tunaviamua vile vitu polepole, parce que tunaweza kia shituka hapa Uvira tukiendelea mwile ile mapolémiques mwile ile fuyo, tunaweza kia shituka hapa Uvira tuingiliwa na adui bila sie wenyewe kujua, bwana mtangazaji.
Katika mji wa Uvira ni kwamba serikali ya DRC ndio yenye kupoteza zaidi katika mkataba wa kusitisha vita ambao umesainiwa kati ya DRC na AFC M23 nchini Qatar. Ndivyo amesema hayo mwanaharakati wa kisiasa Andre Dunia Mashaka. Mwangaza huo ameutoa katika mazungumzo na TV yako, huku akionyesha kuwa Uvira bado ipo.
Accord ambayo ilikuwa signé Qatar entre serikali ya Congo na baasi ba M23. Accord inasema nini? Inasema ya kwamba désormais, à partir ya siku balisigner, serikali ya Congo haiwezi tena kwenda kuattaquer M23 kwa maeneo yake mu objectif ya kurécupérer maeneo, parce que tuko tunasema kwamba tuko agressés na ile maeneo Bukavu, Goma, nafasi ingine iko sous occupation ya gouvernement ya Rwanda à travers M23. Donc ile accord balisigner ni kusema que désormais Congo haiwezi kujipermettre kusema kwamba inaenda kurécupérer ile maeneo. Ku deuxième niveau, M23 nayo haiwezi kutoka kwa ile maeneo kule kwenye iko aseme na kia kuattaquer tena serikali ya Congo maeneo sawa vile Uvira, nafasi zingine, habawezi kufanya ile. Donc kila batu sasa hivi bako mu statu quo, yani ni kusimama ile wanataka kusimama dede, yani hakuna serikali kwenda kurécupérer maeneo na hakuna basi ya M23 kwenda kuattaquer serikali upande wake. Alors ku question ya kutafuta kuuliza eske iko na avantage kwetu sisi, hakuna avantage, hakuna avantage parce que tunapoteza mpaka wakati yenye maaccord itaishaka kukuwa conclu entre AFC M23 na serikali, ndo siku tutarécupérer Mabukavu, nafasi zingine, Goma, nafasi zingine. Mais mpaka hivi, dès lors que gouvernement congolais ilitika kufanya cessez-le-feu, manake naambia na wazalendo na FARDC mutie silaha chini, sisi hatutapigana, mais mkuwe tu macho parce que kutuattaquer. Mais bakasema kwamba hakuna kitengo entre serikali na ile AFC M23 mwanaweza enda kuattaquer mwingine. Bakatia mécanisme conjoint ya vérification ya violation ya cessez-le-feu, ndo bakatia emo Qatar, bakatia Union Africaine, bakatia na SADC ke banaweza kuvérifier, mais aussi na MONUSCO Kuvérifier baone nani mwenye amekiuka mkataba na ameenda kuvioler maespace yenye mwingine anashikilia.
Pamoja na hayo, ameongeza kuwa mkataba huo ni hatari kwa taifa la Kongo. Andre Biadunia amerejea mara tena.
Sincèrement ni danger pour la République. Nitapata occasion ya kuexpliquer batu asubuhi moja kwenye radio Kivu FM, nitaita kwa radio na nitaexpliquer batu comment est-ce que Soudan du Sud ilizalika wakati ya ba John Garang, ba SP na ile mouvement yao ya SPLA yenye iko na caractère sawa M23 leo, vile ndio walianza. Etats-Unis iliona kwamba no, tukienda muvita itashindikana, twende mkitu yenye banaita cessez-le-feu, na ile cessez-le-feu itatufikisha kwenye wanaita souveraineté de fait, na souveraineté de fait twenda tunaikubali polepole. Nilikuambiaga tena watu ilia kama 10 ans, mimi Byadunia niliambia watu kwamba mko mnaona Goma iko najengwa, inajengwa, ina accélérer kujengwa, kuna kitu wako wana préparer kwa ile Goma. Et donc hatuwezi kuwa surpris kesho tunasikia kwamba Goma inakuwa capitale ya nchi nyingine kama tukufunguka macho. Mimi naomba population congolaise tufanye yote ambayo inawezekana, tutie pression ku gouvernement récupérer ile maeneo. Bitu ya macessez-le-feu sisi vinatuuzisha nchi, nchi iko natuenda bila fujo, bila makelele, tuko tunapoteza udongo wetu. Tukue makini wa ndugu. Mpaka sasa hivi gouvernement haina droit kwenda kuattaquer Kamanyola, haiwezi kwenda Katogota, na M23 haiwezi kuya kutuattaquer Uvira na Fizi. Je, tutaishi Uvira Fizi bila kufika Bukavu? Je, wenzetu wa Bukavu wataishi pale bila kufika Uvira na Fizi? Point d'interrogation. Donc tuwe makini, tufunguke akili, tuone mbele, tusukume serikali.
Na huko Kamituga ni kwamba licha ya utulivu wa milio ya risasi kuonekana, bado vitendo vya ukosefu wa usalama vinaendelea kuripotiwa katika kata mbalimbali za mji wa Kamituga. Kwa jambo hilo, mashirika ya kiraia eneo hilo yaomba kwa vyombo vya usalama kuongeza mbinu za ulinzi kwa raia na mali yake. Kwake Wisomba wa Kilongo Fisto, mratibu wa shirika la raia lenye kutetea haki za kibinadamu pa Kamituga, ametoa picha hali ya sasa.
Ndo après le maincidents, banani ba membre ya conseil ya sécurité balikutanana na wakaprendre ma mesure. Sa yenye niko nakwambia hapa, sécurité iko kidogo, à part mabitu yenye tuko tuna constater ya ba voleur ya main armée kuingiliana munyumba, parce que unajua kama maarmes, nous avons beaucoup des armes non contrôlées, beaucoup des armes non enregistrées. Alors inatuma ile maarmes incontrôlées banaanza fanya mavisites kubatu. Mu journée ya kukutia juzi kuko mtu alikuwa visité, bakabeba franka. Journée ya kukutia jana kuko mtu alikuwa visité, banabeba kama 50 000, à peu près 50 000 dollars mwa mutu. Unakutana kama ile maarmes za mingi kuwa incontrôlées kwa mikono ya watu ina faire renaître insécurité munani mu mwingine.
Sema kama kulikuwa conseil ya sécurité na amkujua quelles sont les pistes de solution walikamata juu ya kuéradiquer insécurité mu ville ya Kamituga.
Nawaza parmi mapistes ya solution ilikamatiwa kulikuwa ile kumultiplier banani ba éléments ya FARDC na élément la police munani ku terrain ya kucouvrir manani ma patrouille mule ma zone zenye ziko ciblées, mais aussi collaboration entre batu ya sécurité na population. Lorsque population ina constater kitu moya yenye iko sa vile suspect, inajulisha kubahusika pour que bahusika va venir en aide.
Hata hivyo, upande mwingine ameongeza kuwa ni vyema uongozi wa kijeshi kuhamisha askari waliokuwa kama tishio kwa raia katika eneo la Mwenga na Kamituga.
Et en plus, on a évacué les éléments des FARDC qui ont été coupables, sa vile venye tulikuwa tunavisema mwa ile manani ma faits, ils ont été évacués kule ku front kwenye balikuwa banakuya, ces éléments là qui sont venus de Kisangani. Boshie sa vile batu ya société civile tulikuwa tunalomba na tulisha isema maintes fois, gouverneur de la province wa Sud Kivu tulisha kumulilia ile yeye sa vile province a constitué une équipe yenye ifiki hapa Mwenga, ifiki hapa Kamituga, juu ya kukuya kuremonter ma stratégie sécuritaire pour que population na mabiens yabo iko sécurisée. Population ya Mwenga na Kamituga iko na lipa mataxes, Journaliste iko nalipa mataxe, ile mataxe iko naenda kule Uvira. Alors hapo nabo banapasha kuangalia vitu ya kusécuriser nani hii population aye mabitu saa inaweza kuwa napitikana munani mu territoire ya Mwenga na mvile ya Kamituga. Ce n'est pas seulement ça, bya mingi. Et puis l'autorité provinciale, voulais-je dire, anabakia tu immobile bila kukuya nani kujua ce qui se passe.
Na huko Goma ni kwamba licha saini ya kutekelezwa na kuchunguza hatua ya usitishaji mapigano kati ya serikali ya DRC na uasi wa AFC M23, hali inabaki kuwa kama hapo awali. Hivyo ni kutokana na wazalendo kutokushirikishwa katika mchakato uliopo. Ndivyo amesemayo Bwana Daniel Kalioto, mchambuzi wa masuala ya kisiasa za kimataifa. Kulingana naye ni kwamba kutokushirikishwa kwa wazalendo katika makubaliano ya Doha kutaleta wasiwasi mkubwa katika hatua ya kuheshimu usitishaji mapigano. Daniel Kalioto akiwa dokta katika masuala ya uhusiano wa kimataifa katika chuo kikuu cha Lubumbashi amependekeza kuwa pande zote zinazozozana ziweze kushirikishwa ikiwemo wazalendo ili kurahisisha mchakato huu unaoendelea. Mpenzi mtazamaji, bila shaka ni hapo ndipo tumeweka nukta katika taarifa zetu kwa siku ya leo. Ninakushukuru wewe ambao unaendelea kuregea sikio kila mara. Hii ni Fizi News 24. Usikose kulike, kushare na kusubscribe.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.